Oh, haikuwa na haja ya kufanya haya yote. Hii haiwezi kunifanya nikuone mwema.
Sifanyi hivi kwa ajili ya kukuaminisha juu ya utakatifu wangu. Najua hujala na unahitaji hii chai. Au niirudishe?
Usifanye hivyo, nina njaa ujue. Unaonekana ulikuwa na usiku mrefu sana. Hujalala kwa ajili ya kunilinda eh?
Nilikuwa najilinda pia.
Okay. Pole sana. Sasa nadhani tunaenda kuendelea kwa ajili ya mahojiano. Unaniruhusu?
Endelea.
Usiku uliniambia kuwa haujawahi kuua. Ulisema kuwa unaweza ukatoa amri ya watu kuuawa na wakauawa. Kwa hiyo hivyo ndivyo ulivyofanya kwa wenzio mwaka 2017.
Mtumiwa, mtumiwa, mtumiwa. Nakosa gani? Mbona sielewi?
Ulitoa amri wauawe, si ndio? Ndiyo. Nadhani hivyo ndivyo ulivyofanya. Maana hata jana ulitoa amri yule kijana auawe asipoonyesha ushirikiano na nyie.
Itakugharimu muda mrefu sana kunielewa. Yule hakuuawa, bali alichomwa sindano ya kunyamazisha mapigo yake ya moyo tu kwa muda. Baadaye aliamka.
What? Ilikuwa ni kwa ajili ya nini mpaka mumfanyie vile?
Ni kwa ajili ya kuwatisha wenzie. Tulifahamu kuwa ni lazima wangefika pale. Kitendo cha kumuona mwenzao ameuawa ingewapa hofu na pengine wangeahirisha huu mpango wa kunifuata.
Oh. Hiyo imekaa vyema sana. Kumbe kuna wakati wauaji muda mwingine wakuwa na huruma eh? Umechoka kuua na unahitaji wale watu warudi walikotoka, si ndio?
Sijachoka kuua kwa kuwa bado sijaanza kuua. Nadhani nikianza sitachoka kama ambavyo waliokutuma hawachoki kuwaua askari wasiokuwa na hatia ili tu kuficha maovu yao. Sijui wanadhani wao wataishi milele.
Lakini jana watu wako wameua watu wawili mbele ya macho yangu. Hili unaliwekaje, Gopa?
Mungu azilaze roho zao mahali pema peponi wawili wale waliokufa huku wakiamini kwamba mimi bado ni adui wa taifa. Wale walipaswa kufa tu, maana vinginevyo wangetuua sisi. Tuwashukuru watu wangu kwa umakini wao.
Wangetuua sisi? Sema wangekuua wewe.
Kama unaamini wale ni maadui zangu na ni watu wema kwako, basi toka uende, alafu tuone kama hawatakuua.
Unataka kuniambia umetumia gari ya ofisi na imekuleta peke yako hadi hapa?
Fajna, gharama ya mafuta ya kuwaleta watu wengi na ya kunileta mimi ni ile ile.
Ipo hivi, huenda hawa watu nane hawaujui uwepo wa huyu mtu wa 10 ambaye ni wa kike, na huyu mtu wa 10 huenda hajui uwepo wa hawa watu nane, bali anajua uwepo wa mtu huyu mmoja ambaye ndiye anakamilisha idadi ya watu tisa nje ya yeye mtu wa 10. Sijui unanielewa, Gopa?
Na inatupasa tuwahi kumtia mbaroni mtu huyo, maana ana maadui wengi wanaohitaji kuondoa uhai wake.
Maadui? Unataka kuniambia Gopa ana maadui wengine tofauti na serikali?
Hatuna muda, nitakwambia baadaye. Tuondoke.
Okay. Unaweza ukaniambia ilikuwaje wewe ukupa na wenzao mwaka 2017? Naona unalikwepa sana hili swali.
Majambazi walivamia benki na kupola pesa zote zilizopo kwa wateja na makeshia, kisha wakatokomea nazo mbali. Askari walitumwa na wakafanikisha kuwakamata na kuwaua majambazi wote.
Kwa hiyo ndio umemaliza au? Nataka kujua hao askari waliokamata majambazi ndio mlikuwa nyie?
Hapana, hatukuwa sisi. Sisi tulitumwa baadaye kabisa kuwafuata na kuwaua majambazi waliopola zile pesa.
Hivi unakielewa unachokizungumza au bado upo usingizini? Umesema askari washawakamata na kuwaua wajambazi wote. Mbona unasema tena baadaye kikatumwa kikosi chenu mkaenda kuwakamata na kuwaua majambazi? Ina maana majambazi wale wale walikamatwa na kuuawa mara mbili? Mjinga kabisa wewe.
Maana yangu ni kwamba sisi hatukuambiwa kuwa majambazi wameshapatikana na wameshauawa. Tulielekezwa kufika kwenye moja ya jengo lililopo pembezoni mwa mji ambako ndipo kulikuwa kuna maficho ya hao majambazi. Tulivyofika tuliwalamba risasi majambazi wote na tukazichukua zile pesa. Tulizificha sehemu salama. Kisha tukaambiwa twende ulipo mji tukajihifadhi kwa ajili ya usalama wetu.
Sasa ni kama nimeanza kukuelewa. Ina maana nyie mliua askari wenzenu pasipo kujua kama ni askari, si ndio?
Vyema sana, naona umeanza kunielewa. Hiyo ndio maana yake.
Sasa ulijuaje kuwa wale ni askari na sio majambazi?
Tulipofika sehemu ya mji, tulipewa maelekezo kuwa kikosi kizima tuchukue chumba kimoja tu na tujifungie humo. Basi mhudumu wa gesti akawa anatuletea chakula na pombe kila tulipohitaji. Tulikuwa ni watu wenye furaha sana tulipofanikisha kuziokoa pesa za raia wetu. Tulikuwa tukiimba na kucheza karata huku simu ya marehemu kaka yako ikirekodi matukio yote. Baadaye mimi nilitoka kwa ajili ya kwenda kufuata vocha. Lakini niliporudi nilimkuta yule dada mhudumu wa gesti akiwa ameshapoteza fahamu. Nikawahi ndani kwa wenzangu napo nikakuta wote wameuawa.
Oh, Mungu wangu. Kwa hiyo kumbe ushahidi upo kwenye simu ya kakaangu?
Ndiyo.
Gopa, naanza kukuamini kidogo. Nataka kujua kuwa ulijuaje wale mliowaua hawakuwa majambazi bali ni askari?
Daima akili yangu iko haraka sana kwenye kufikiria. Nilijiuliza ni nani angeweza kufahamu mahali tulipo hadi aje avamie. Nikagundua kuwa waliotutuma ndio ambao walipanga mbinu ya kuja kutumaliza. Haraka nikatoka na kuelekea kule ambako tulizihifadhi pesa. Na kwa bahati nzuri nilizikuta nikaziweka ndani ya gari na kuondoka nazo.
Bado haujanijibu swali.
Nadhani muuaji alivyopeleka idadi ya watu waliowaua, waligundua kuwa kuna mtu mmoja hakuwepo katika wafu na walijua kuwa ni mimi. Asubuhi vyombo vya habari vilitangaza kuwa kikosi chetu kimewaua askari waliofanikiwa kuwakamata majambazi waliopola pesa benki. Na mimi nikawageuka wenzangu kisha nikawaua na kutokomea na pesa zote. Na kuanzia hapo nikatangazwa kuwa mimi ni adui wa taifa.
Pole sana Gopa. Sasa ilikuwaje ulimkabidhi mtu mwingine usiyemfahamu ushahidi?
Kila nilipoenda nilifuatiliwa na nikawa nanusurika kuuawa. Mr. Brown alikuwa anahitaji nimpe ushahidi ili aniache huru na maisha yangu.
Sasa yeye alijuaje kama wewe una ushahidi wa video?
Nadhani yule dada mhudumu wa gesti atakuwa aliwaambia kilichokuwa kikifanyika ndani ya chumba kile. Hivyo walivyoiendea simu na kuikosa, walijua wazi nitakuwa nayo mimi.
Ulifanikiwa kuiona hiyo video na ukamwona mtu aliyefanya mauaji?
Ndiyo. Niliitazama mara nyingi tu. Muuaji alifika akiwa ameifunika sura yake. Lakini baada ya kumaliza mauaji aliifunua sura yake pasipo kujua kwamba palikuwa pana simu inayorekodi matukio. Jamaa namfahamu vyema sana. Aliondolewa kwenye kikosi chetu na akapandishwa ngazi moja. Anaitwa Boni Kaze.
Boni Kaze? Unamaanisha 244 tu?
Ndiyo.
Pole. Sikuwa najua kuhusu kaka yako. Kila lenye heri. Nitakuwepo kwa ajili ya msaada kama ukihitaji.
Mpuuzi yule, kumbe yeye ndo aliyefanya yote haya. Ndio maana yeye na Mr. Brown alikuwa anataka niachane na operation ya kukukamata. Sasa nimejua kwa nini ilikuwa ngumu kukutana na wewe kila tulipopanga kukutana. Vipi, sura ya mtu uliyomkabidhi ushahidi unaikumbuka?
Nikimwona nitamtambua, ni mtoto wa kike.
Kumbe ni mtoto mdogo. Sasa kwa nini ulipa mtoto mdogo na wewe?
Unaitwa nani?
Jessica.
Jessica, eh? Naitwa Nkogopa. Naomba shika hii simu. Ihifadhi, ifiche. Usimpe mtu yoyote yule. Mpaka pale nitakapokuja kuichukua mwenyewe, sawa? Sawa mtoto mzuri?
Nilifanya vile kwa kuwa niliamini mtoto hawezi kuwa na tamaa. Mtu mzima angeweza kujua kuwa simu ile ilikuwa ni dili, huenda angeiuza kabisa.
Ulishajaribu kumtafuta huyo mtoto?
Mara ya mwisho ni juzi. Huwa anatoka hapa na kuelekea mjini kwa siri, lakini sijawahi kumpata.
Okay. Kwa kuwa unikumbuka sura yake, basi mimi najua nini cha kufanya.
Okay. Tumeshakaa sana hapo. Nadhani hapawezi kuwa salama tena. Tuondoke.
Walituma jeshi vitani, tukarudi na damu mkononi.
Tulitekeleza amri kwa roho mashujaa tulionywa, tulicheka klabu tukizani ndo mwisho wa zoruba, lakini ghafla nikarudi nikakuta dunia imenianguka, machozi na damu.
Ni kama mpigo wako ya moyo ongeza kasi ya kudunda kila muonapo Gopa. Una hisia naye za kimapenzi, si ndio?
Hapana, sina hisia naye, lakini sijisikii vizuri ninapomwona yupo na yule dada. Ni mrembo eh?
Sio sana. Nadhani wewe ni bora zaidi yake kwa Gopa. Kama unampenda ni vyema ukawa mwazi mbele yake.
Hata kama anampenda, sidhani kama yeye anaweza kunipenda. Nahisi atakuwa anampenda yule mwanamke. Anampa muda mwingi wa kuwa naye sana.
Hawezi kumpenda. Wapo pamoja kwa sababu ya kazi tu. Gopa hana moyo dhaifu kiasi hicho.
Ayo, huenda, lakini sina uhakika.
Mbona unatutizama kwa namna hiyo?
Mna shida gani na huyo mtoto?
Nilipotezana naye muda mrefu kidogo, toka mwaka 2017. Ni mpo wangu huyu.
Mpo wako? Mbona mimi sikutambui?
Sorry kaka, kwani unamfahamu huyu?
Ni mpo wangu huyu.
Yes. Hakika umejua kuyasoma maelezo yangu vizuri sana. Sura ni hii hii. Tunaomba tupeleke alipo tafadhali.
Toeni maelekezo ya kina tafadhali, maana mimi siwatambui.
Mwanamke jasiri aneua kwa tabasamu kama kivuli cha usiku, ananifuata kimya kimya, anadhani mimi mhalifu, kumbe naishi kwa maumivu, na si rahisi kuuawa mpaka ukweli uandikwe damu. Nilificha pesa nisirudi, ila dhamira inanitesa, ushahidi upo mikononi, dunia inanipima pesa. Nilitumikia taifa, sasa taifa limenisaliti, haki imenibaki moyoni, mwili wangu umechoka vita. Serikali yenye nguvu inaniona mimi muuaji, wakati wao ndo walosuka huu mchezo wa kishetani. Hey. Mtumiwa, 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 nakosa gani? Mbona sielewi? Mtumiwa, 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 mbona sielewi?
Hii hainiingii kabisa akilini kudhani kuwa mwili umezikwa na maadui. Lazima utakuwa umeutupa msituni au ndani ya maji ili kufuta ushahidi.
Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya ndugu yetu.
Au tuwaze kuwa jamaa alikuwa amezimia tu, na muda wa kuzinduka ulipofika akazinduka na akaenda zake, maana mwili wake ulikuwa hauna jeraha hata moja.
Hivi kwa nini jamaa huyu ni mpuzi wa kudumu? Yaani hana hata muda mchache wa kuwaza positive. Mtazame alivyokuwa hovyo.
Ni Oranda.
Pokea tumsikie.
Halo, tunakusikia. Nipe habari.
Nipo na Sebastian hapa. Amefika muda si mrefu, lakini amechoka sana. Nadhani alikuwa na safari ndefu sana ya miguu.
Una akili sana jamaa.
Nilikwambia.
Ah, okay. Hiyo ni habari nzuri sana kwetu. Vipi, una habari nyingine yote nzuri ya kutufurahisha?
Asubuhi hii nilifanikiwa kumuona Sanjina pamoja na Gopa wakipanda gari ya kuelekea mjini. Bila shaka watakuwa wanauendea ushahidi.
Hakuna kupoteza muda. Haraka tuondokeni kabla mambo hayajaharibika.
Haya, wote hapo chini ya ulinzi, chini ya ulinzi. Ene silaha. Mikono juu. Mikono juu.
Oho, imeshakuwa mbaya upande wetu. Tumekwisha bwana. Kwa mbinu yote kujitetea hapo.
Sana wameshatu time. Tukithubutu kutaka kupambana tumekuisha.
Kati yenu kuna raia anayeitwa Mr. Brown hapa?
Mbona wote mnaniangalia mimi? Simwambie tu kwamba tulikuwa naye ameondoka muda sio mrefu.
Kwa nini wewe usitujibu bali unahitaji watujibu wanaokutazama?
Nimeona utazamaji wao, unaweza ukadhania kwamba mimi ndiye.
Haya, songa mbele. Ndio. Kaa chini.
Mr. Brown, naomba unisamehe. Nimeshindwa kujua kama tulikuwa ndani ya mtego.
Wewe umechanganyikiwa nini? Ni nani Mr. Brown hapa?
Samahani mkuu.
Inaonekana ni mwoga sana huyu mtu. Nilidhani labda ni shujaa nilipokuwa nikizisikia habari zake nzito.
Sidhani mwanangu kama nayo hiyo simu. Naona mnataka kumuingiza mtoto kwenye matatizo.
Mama Jessica, si utulie. Mtoto akija tutaujua ukweli.
Kwanza mwanangu mimi hana muonekano huo.
Tulia basi.
Unaitwa nani?
Jessica.
Jessica, eh? Naitwa Nkogopa.
Mjomba, why you take so long? It's about 6 years now.
Pole kwa kunisubiri. Jambo jema ni kwamba sote bado tupo hai. Jessica, bado una ule mzigo niliokuomba unitunzie?
Ndiyo ninao, huwa nautazama kila siku na sikuwahi kupoteza imani juu ya uhai wako. Acha nikakuletee.
Wow.
Sidhani kama itakuwa inachaji.
Ninayo, huwa nacheki kila baada ya wiki. Nilihisi itakuwa muhimu sana kwenye maisha mzima, hivyo niliilinda sana.
Hakika wewe ni binti nzuri sana. Ukikua utakuwa askari shupavu.
Asante auntie.
Bila shaka unaifahamu password ya simu.
Aliandika jina langu. Andika Sanjina.
Gopa, tumefanikiwa kumkamata Mr. Brown na watu wake wote.
Safi sana, kazi nzuri. Hao wote wafikisheni katika kituo cha polisi, lakini Mr. Brown na Boni wao waletwe na jeshi la polisi hadi huko mjini ili waje waseme ni wakina nani wako nyuma ya haya yote.
Sawa Gopa, tutafanya hivyo.
Asante sana, waambie wenzio kuwa Gopa anawapenda sana.
Tunakupenda pia.
Asante. Jessica, njoo. Nakupenda sana mke wangu. Wazazi wa Jessica, tunashukuru kwa kutupokea. Sandra na Jenifa, hakika nyinyi mmefanya kazi kubwa sana. Mwenyezi Mungu awalipie kwa mliyofanya.
Nawapongeza sana.
Usijali Gopa, wewe ndiye uliyefanya kazi kubwa sana. Umetumia pesa zako kuleta maendeleo katika mji wetu. Hapo nyuma hatukuwa na umeme, lakini baada ya kufika shule sote tumekuwa ndugu.
Asante sana Jenifa. Nafikiri tuende tukaripoti katika kituo cha polisi. Jenifa, nitakuwa mgeni wako leo usiku. Utanipikia chakula nikipendacho.
Walituma jeshi vitani, tukarudi na damu mkononi. Tulitekeleza amri kwa roho mashujaa tulionywa. Tulicheka klabu tukizani ndo mwisho wa zoruba, lakini ghafla nikarudi nikakuta dunia imenianguka. Machozi na damu sakafuni imenyonya ushahidi. Oh, oh, oh. Eh. Machozi ya damu sakafuni imenyonya ushahidi. Yeah. Video ya furaha imegeuka kuwa siri ya mauaji. Oh, oh. Serikali yenye nguvu inaniona mimi muuaji, wakati wao na walosuka huu mchezo wa kishetani. Mtumiwa, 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 mtumiwa. Oh, oh, oh. Walimtuma mwanamke jasiri aneua kwa tabasamu kama kivuli cha usiku, ananifuata kimya kimya, anadhani mimi mhalifu, kumbe naishi kwa maumivu na si rahisi kuuawa mpaka ukweli uandikwe damu. Nilificha pesa nisirudi, ila dhamira inanitesa, ushahidi upo mikononi, dunia inanipima pesa. Nilitumikia taifa, sasa taifa limenisaliti, haki imenibaki moyoni, mwili wangu umechoka vita. Serikali yenye nguvu inaniona mimi muuaji, wakati wao na walosuka huu mchezo wa kishetani. Hey. Mtumiwa, oh, oh, oh. Mtumiwa, mtumiwa, nakosa gani? Mbona sielewi. Mtumiwa,